Wapendwa wafanyabiashara, mimi naitwa Mdope. Huyu dada leo tumemkamata maeneo ya hapa Samora Roundabout. Ni karibu hapa kwenye duka la Mdope Auto Spare, kuna duka la kijana, duka lake la nguo hili hapa.
Ah, sawa, ngoja tupite.
Hawa akina dada wameingia hapa ndani wakajifanya wao
Sema ngoja tupite. Naomba nipite. Hapo tumepigwa sana, ngoja kwanza.
wakajifanya ni wateja.
Naomba nipite.
Mwisho wa siku wamekuja kuwaibia, wameiba hapa dukani. Sasa tunakuwa tunamhoji maswali. Unaitwa nani?
Naitwa Milika
Unaitwa Milika. Unaishi wapi?
Mbigili.
Unaishi Mbigili. Leo asubuhi umetoka nyumbani kwako ukaenda wapi?
Nitoka nikaenda kuchukua samaki. Baadaye hapo ndo
Ukaenda kuchukua na samaki, ndio biashara yako.
ndio
Hizi nguo umezipata wapi?
nguo tumechukua dukani.
Duka la nani? Tutajie duka moja moja mlizochukua hizi nguo. Hii suruali umechukua wapi?
Hii suruali imechukuliwa hapa pamoja na hii.
Imechukuliwa duka hili, si ndio?
Na hivi
Na hii hapa, si ndio? Haya, hebu tuambie viatu hivi umechukua shati hili umechukua wapi?
umechukua wapi?
Hivi viatu vimechukuliwa.
Hebu likunjue hilo shati. Weka chini. Hilo shati umelichukua wapi?
Hili shati tulikutana nao wenzangu ambao walikuwa wameshachukua.
Wapi? Wapi?
Wapi?
Kutana nao mashine tatu pale.
Mashine tatu.
Mashine tatu. Haya, hii
Ah.
Na hii hapa pamoja na hii.
t-shirt umechukua duka gani?
Na hii hapa. Yaani ilikuwa hii pamoja na hii.
Na viatu?
Viatu umechukua duka gani viatu?
Yaani nimewakuta wenzangu wameshavichukua tayari, vilikuwa vimeshachukuliwa.
Hebu na viatu hivi
Na viatu.
Ila hii hapa na hii hapa vimechukuliwa hapa.
Ile hizi ndio ulichukua hapa. Hapa umechukua saa ngapi?
vimechukuliwa hapa.
Vimechukuliwa hapa.
Saa ngapi?
Sio muda sana.
Leo asubuhi.
Hebu tuambie wenzako mliokuwa nao ni akina nani?
Hebu shika kwanza.
Wenzako mliokuwa nao akina nani?
Amina na
Zainabu na nani? Wote wakazi wa wapi?
hao ni wakazi wa Ndiuka.
Wapi?
Ndiuka.
Njuka. Njuka. Nyumba zao zinazo.
Ndio.
Wako wangapi?
Wako wawili.
Wako watatu hao.
Wako wawili.
Wenyewe kule wako wawili.
Ndio.
Wao jumla mko wangapi?
Wako wawili.
Wao jumla mko wangapi?
Watatu.
Jumla mko watatu.
Na kisha kuwa mmeiba nguo hizi mnazipeleka wapi?
Mbuzi wa
Eh?
Huwa wanauza.
Mnaenda kuuza wapi? Mbali, yani hamuuzi hapa manispaa ya Iringa, sio? Mnauza vijiji vya mbali kama wapi?
Hawa wanabadilisha mara wapi?
Nguo za huko mitaani.
Wewe dada wanafanya.
Nguo zingine mlizoziiba ziko wapi?
Ndio hizi hizi kwa leo, yani ndio hizi.
Hapana, hebu sema tutakuta nguo zingine mlizoiba utaumia.
Wewe kaka, sisi tunaibiwa wewe, tuangalie hivi hivi.
Ah, yani kila mtu anaibiwa, lakini kila mtu anaibiwa, tulia kwanza.
Umesikia? Wala hatuna nia.
Yaani huyu hapa atapata adhabu yake.
Mkisha kuwa mmeiba nguo mnazoiba mnaziweka wapi? Twende tukazichukue.
Tulia. Ah.
Yaani sisi tunakaa tunahangaika kwa sababu yenu nyinyi.
Mkisha iba nguo mnapeleka wapi?
Na hapa ameingia saa ngapi kwanza? Ah, mwache kwanza. Tulieni kwanza. Yaani huyu tutamfinya tu.
Tunaibiwa. Yaani wewe atatoka mbona?
Atatoka nenda wapi?
Atatoka aje nje ukusubiri.
Alafu mwanamke mbwaga mwingi hata upendezi.
Yaani
Mwanamke
Tia aibu.
mkishaiba mnapeleka wapi?
Yaani sisi tunakaa tunahangaika tunapiga madebe makelele huko barabarani, yeye anakuja kutuibia kirahisi rahisi.
wako watatu. Tena kwa sababu tukusikie.
Alafu nyumbani kwako ni wapi?
Hapo hicho kilemba changu ndio.
Kwa hiyo nyumbani kwako tukienda tutakuta hivi.
Wapi?
Eh?
Maana kwa vipo vingi vya kuiba.
Nyumbani kwake ni wapi? Kwako wapi?
Ongeza sauti.
Wewe unakaa wapi?
Ana wenzie huyu.
Ongeza sauti.
Unakaa wapi?
Ana wenzake wawili, Zainabu na
Wapi? Mbigili.
Hata sauti kuchome moto.
Unakaa Mbigili? Mbigili sehemu gani?
Ana familia wale nani?
Kuna familia?
Yupo na wenzake watatu, dada, wapo watatu.
Bwanako yuko wapi?
Tu mwanaume tena kumuoa huyu jamani.
Watatu dada, wapo watatu.
Bwanako yupo?
Hebu sikilizeni.
Bwanako yuko wapi?
Mmeshaiba mara ngapi?
Mimi hapa nimeiba mara mbili.
Hapa.
Kwa hapa ndio leo.
Eh?
Hapa.
Eh.
Sasa leo tutakuchukulia hatua.
Naam.
Kuua
Sisi tunapiga simu
Sawa.
wapo watatu.
polisi, polisi waje wakuchukue. Utaenda kituo cha polisi, umenielewa?
Wenzake amekimbia, yeye ndo alibaki na nguo nyuma.
Huyu wewe mashine tatu washawahi kukamata mashine tatu. Mashine tatu washawahi kukamatwa. Eh?
Eh bwana.
Alikamatwa kwa mvela.
Mashine tatu washawahi kukamatwa.
Eh bwana, jumuiya ya wafanyabiashara, huyu dada angalia kule kwenye kamera.
Kabisa.
Ana grupu lake la watu hao watatu. Kwa hiyo tunarusha hii clip mjaribu kumtambua huyu hapa na wenzake watatu.
Angalia kule kwenye kamera.
Angalia kamera.
Angalia kwenye kamera kule.
Au tumlambe kibao angalie kwenye kamera.
Wao kazi yao ni kutembea madukani na kuiba. Wakishaiba wanasema wao wanakwenda kuuza vijijini. Sasa hivi huyu mtuhumiwa niko naye hapa Samora Roundabout, tunafanya utaratibu tumpeleke kituo cha polisi kwa usalama zaidi.
Waje wamuone.
Mlemavu.
Piga magoti chini.
Akae chini.